Niwashukuru wote ambao mmetoa mawasilisho. Naomba nitoe summary sasa ya fursa. Upande wa TFS, naomba nitoe kwanza kwa gani nasema sasa summary, kwa sababu inatakiwa mjisajili kwamba utatamani fursa ipi ushiriki, na baada ya hapa tunawagawa kwenye makundi na tutakutana tarehe 15 April halmashauri ya mji wa Njombe, ambako kila mtu ataenda kwenye kundi lake na ataonyeshwa mlezi wake. Sasa naomba msikilize kama ifuatavyo. Kwenye upande wa TFS, Wakala wa Hifadhi wa Misitu Tanzania, niliongea na mkurugenzi mkuu Profesa Dos Santos Silayo, nikamuomba kwa wale vijana ambao watapenda kujiunga kwenye fursa za misitu, kwanza wapewe miche ya nguzo ambao alitupatia miche 100,000, lakini pili waweze kuzungushwa kwenye viwanda vilivyopo Njombe na Mafinga, akatukubalia. Kwa hiyo wataenda kuzunguka kuangalia viwanda vya Njombe na Mafinga vinafanyaje kazi vya utengenezaji wa malighafi mbalimbali za misitu. Nadhani mmeona Wachina wamejaa, wameweka viwanda wanatengeneza plywood. Kwa hiyo vile viwanda pia nimeweza kumuomba profesa atupatie viwanda vidogo vidogo ili vikundi vya vijana ambao vitajiunga na fursa ya misitu viweze kupewa hivyo viwanda vidogo vidogo kutoka China na tuanzishe viwanda vidogo vidogo hapa Njombe. Kwa hiyo watakaojiunga na fursa ya TFS watapata hiyo fursa ambayo ni ya moja kwa moja. Kuanzia tarehe 15 April mtaanza kuzunguka na mtakuwa chini ya usimamizi wa kamanda wetu wa TFS wa wilaya, kaka yetu Kashamakula. Naomba usimame ili waweze kukuona. Makofi mengi kwake. Kwa nini mnapewa miche ya nguzo? Ni kwa sababu miti ya nguzo ndiyo malighafi ambayo Wachina wanatumia kutengeneza plywood, kutengeneza toothpick. Fikiria tuko hapa hapa Njombe, wamekuja watu na teknolojia wanatengeneza mpaka miche ya mifagio, sisi hatuwezi. Kwa na sisi tumeomba msaada na tumepewa, na haya yote hata Profesa Dos Santos Silayo wa TFS anafanya kwa niaba ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Samia oye! Kwenye upande wa Itracom, naomba dada yetu uje hapa mbele hata tupate picha na wewe wakati naelezea Itracom. Wenzetu wa Itracom wamesema kwamba mfuko wao wa mbolea, kila atakayechukua uwakala wa kuuza mbolea zao hapa Njombe, kuna kiwango cha fedha watamlipa. Hasa kwa sababu fedha huwa ni siri kidogo, naomba tumpigie makofi dada wa nguvu. Nashukuru sana. Hawa ndio wametudhamini siku ya leo, wadhamini wakuu. Ukiamua leo ukajiandikisha Itracom, ukawa wakala wa Itracom, kuna fedha utakuwa unalipwa kwa kila mfuko utakaouza. Yuko shahidi ambaye alikuwa hana chochote, kwa sababu haupeleki hela. Kuna dhamana ni ofisi ya mkuu wa wilaya. Sawa jamani? Hauendi kusema kwamba mimi na kiasi hichi nanunua mifuko. Utakavyouza, hela unayouza, faida ikishatokea kuna hela utapewa. Kuna watu walikuwa hawana hela, sasa hivi wamenunua na magari kwa kupitia uwakala. Kwa hiyo wale watakuwa kuwa wanataka uwakala wa Itracom, dada yuko hapa na timu yake, mtajiandikisha pale, lakini kwa hawa mtaanza leo. Sawa jamani? Kwa sababu wametoka Dodoma makao makuu, na hiki ndio ambacho Dr. Samia amekianzisha. Kipindi napita kwenye ziara nilikuwa nasema kuna kiwanda cha kushirikiana wa Burundi kitaanzishwa, ndio hichi hapa. Makofi mengi, tunakushukuru sana dada Claudia. Naamini utapata hapa vijana. Kwenye upande wa kaka yetu Nemes, kaka Nemes ametoa miche 1,000 ya parachichi. Tunakushukuru sana sana mwekezaji na mkulima wetu wa Njombe, na yeye pia ameahidi kwamba atatoa na utaalamu. Kwa hiyo wale ambao watapenda kulima parachichi hawana maeneo watajiandikisha.
Lakini ambao watapenda kulima parachichi na wana maeneo pia watajiandikisha. Tutaandaa utaratibu mzuri ili kuhakikisha kwamba hii fursa inabaki kwa vijana. Kwenye upande wa EWURA, watu wameona hapa kuna vituo vya mafuta vya bei ndogo ndogo. Ninaamini kuna wengine mnatokea kijijini, haujawahi kuwa na ndoto kwamba siku moja utamiliki kituo cha mafuta. Sasa sisi serikali tutakachofanya kwa wale ambao watakuwa kabisa ni waaminifu na wanaamini kabisa hii fursa wanaiweza, tunaweza kutoa ardhi kwa nyinyi ambao mnataka fursa hii ya EWURA na tukawagarantii mpaka kule juu mkapewa hii mikopo ya EWURA. Sasa inatakiwa uthubutu. Namuona Kidenya, naomba jina lako lisikosekane hapo kwenye vituo vya mafuta. Napenda sana vijana ambao wameshaanza kujitafuta waangalie hii fursa ya EWURA, lakini hata yule mwenye ndoto, lakini lazima tuangalie kwa sababu hapo kutakuwa kuna ushindani. Ningependa kutoka kwenye kongamano hili wasipungue watu 10 ambao wanakimbilia hii fursa. Hela zipo, Dr. Samia ameweka. Tulikuwa tunajua? Tulikuwa tunajua? Lakini leo tumejua, lazima tuchangamkie. Kwa hiyo naomba muandikishe majina pale kwa mtu wa EWURA, na nyinyi muandikishe sasa hivi, na tarehe 14, tarehe 15 siku ya Jumatatu baada ya wiki ijayo, msikose pale halmashauri ya mji wa Njombe. Tunayo AMCOS ya Isowelo. Tumemsikia dada Recho mafanikio aliyoyapata. Nimewaomba sana hii AMCOS, na wametoa nafasi 100 kwa vijana watakaohitaji, watapewa sapoti yote. Kiingilio kitakuwa juu ya serikali. Wewe kapige kazi. Inawezekana, haiwezekani? Haya, majina 100 ya viazi, mjiandikishe. Unajua kakaangu Sam, mwenyekiti wa vijana wa mkoa, amekuwa akinisumbua sana, dada wewe kijana, tupige jambo, tufanye jambo. Naamini mwenye duka nimetimiza, si ndio hivyo eh? Jamani, makofi mengi kwa kaka yetu Sam. Haya, tunao wenzetu wa Noski. Noski wametoa hekta 95 za kupanda chai chini ya mradi wao ambao watatupandia bure kila kitu kuanzia chini. Ninaomba wenye interest ya hii fursa wajiandikishe ili tutakutana nao tarehe 15. Lakini yupo dada yetu Kurthum Sadiki, mkurugenzi wa Njombe Jiji. Mnachosikia amesema afisa tarafa, yeye ndiye mwenye halmashauri. Ametoa ekari 100 kwa ajili ya vijana kupanda chai. Makofi na vigelegele kwake. Lakini bado kwa wale ambao watakuwa wamependa kilimo labda cha nyanya, kilimo cha mboga mboga, bado mkijiandikisha kwamba sisi tumependa nyanya, mimi sitaki mambo mengi. Kuna yule mzee wetu father aliongea kuna kilimo dragon fruit. Unaweza ukajiandikisha, tukaongea na ile taasisi ili tuone ni namna gani tunaweza tukaingia huko. Sawa jamani vijana? Haya, tunao wenzetu ambao walikuja hapa ambao wanatoka mradi wa TAB BDS. Hawa mradi wao wanatoa fursa kwa vijana, nadhani mlisikiliza, ambao watakuwa interested tayari wana miradi midogo midogo wanataka support. Mnaweza mkaandikisha kwenye karatasi ya TAPBDS. Lakini kuna yule mwingine wa Youth Champion Kilimo Tija, wiki ijayo anaanza ziara zake ambazo zinaitwa Farmer to Farmer Youth Visit. Ni ziara za vijana, anahitaji vijana 200 ambao katika hizo ziara ndiko watatafuta watu wa kuwasupport. Kwa hiyo pia unaweza ukajiandikisha. Vijana wangapi? Vijana wangapi? 200. Unaweza ukawa mmojawapo. Ninachowaomba ni kitu kimoja, usiwe na tamaa ukaandika kila kitu, kwa sababu mwingine utakuta jina hilo hilo EWURA, jina hilo hilo yupo kwa vijana, tutashindwa namna ya kukusaidia.
Itracom watakuita Dodoma, we upo huku unapambana kijijini kutafuta hati, uko huku unalima nyanya. Twende hatua kwa hatua, yani ngazi kwa ngazi. Hapo vipi? Napenda ni shukuru sana kaka yetu Lusajo. Huyu kaka Lusajo, naomba tu usimame, na leo unaweza ukaja mbele ili upate picha. Huyu kaka Lusajo ameona tangazo letu kwenye Twitter, akamtafuta Mheshimiwa Victoria Mwanziva, akamwambia kwamba ningependa nishiriki kongamano la fursa Njombe. Ni mtu ambaye huwa anafundisha labda ukiwa na 20,000 unaweza kufanya biashara gani, ukiwa na 30,000. Leo hatukumtumia vizuri. Tunashukuru sana kwa sababu ya muda, lakini tunakukaribisha tena Njombe. Naamini tukishaunda vikundi tutakuwa na training, tutakukaribisha ili ufanye training zaidi. Lakini kwa leo asante sana kaka Lusajo kwa kuacha everything kuja kwetu kutusupport. Anasema ana fursa eh?
Mheshimiwa DC, vijana wengi wanaogopa kufanya biashara nje ya mipaka ya Tanzania, na mimi ni kati ya wafanyabiashara ambao pia tunafanya biashara nje ya Tanzania. Kwa hiyo kwa wale ambao wana bidhaa au wana tuseme bidhaa ambazo ni za kutoa nje ya Tanzania na hawajui wapi pa kuanzia, wataweza kuniona na nikatoa mawasiliano na nitatoa full support ili kusudi kuweza kuuza bidhaa zao nje.
Makofi mengi kwa kaka Lusajo, tunashukuru sana kaka yetu. Lakini NMB wametoa fursa zao, CRDB wametoa fursa zao. Kama kuna mtu anataka kuwa wakala, anataka kwenda kufungua akaunti, wako pale, nadhani mnawaona. Sasa hiyo ya CRDB na NMB naomba muwafate pale pale walipo, maana hiyo nitashindwa kuiratibu, si ndio hivyo jamani eh? Maana sijawaita hapa nije niwadanganye, nataka niwaambie zile fursa ambazo ziko chini ya uwezo wa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo fursa zote hizi zitaratibiwa na ofisi ya mkuu wa wilaya, na mwaka kesho muda kama huu tutajipima. Je, tumefanikiwa? Mkifanya vibaya mtakuwa mmefunga milango, mtakuwa mmenifanya nimerudisha mikono nyuma, sitaweza tena kutoa fursa kama hizi kwa vijana. Lakini mkifanya vizuri kwa uaminifu, tutakuwa tumefungua wigo kwa ajili ya vijana wengine wengi kufanikiwa. Ninatamani sana kutoka kwenye hili kongamano, tukija kesho na kesho kutwa tukute mtu ambaye alikuwa hawezi kula milo mitatu, sasa ni tajiri, ana uwezo wa kufanya maisha yake bila kuwa na wasiwasi. Baada ya kusema hayo, naomba sasa mjisajili, na ninawashukuru sana na Mungu awabariki. Niko tayari kwa ajili ya zoezi la kugawa ngano, na wale wanaotaka ngano pia tunazo tani 28 wajiandikishe. Sawa jamani eh? Asanteni sana na Mungu awabariki sana.